Habari ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Tunakumbushana, ikiwa ndoa yako ina imani au amani, wacha kutafuta matatizo ya ndoa yako. Unajua ndoa inaweza ikawa na amani, lakini mwanamke unaweza ukaanza kutafuta matatizo yaliyopo katika ndoa yako. Simu ya mumeo ione kama kituo cha polisi. Tujifunze pia. Mwanamke mmoja alikuwa na tabia ya kuchunguza simu yake ya mume wake na kuiba namba za wanawake waliohifadhiwa katika simu ya mume wake na kuanza kuwapigia na kuwatukana. Siku moja akachukua namba ya wifi yake, yaani dada, akiwa hajui kuwa ni wifi yake kaka ya mume wake, akaanza kumtafuta na kumtukana. Pitia majadiliano haya mafupi yaliyojitokeza. Wifi, nimeona meseji yako umemtumia mume wangu kuwa aje kukutoa out. Niambie wewe ni nani, mshenzi mkubwa, kazi kutembea tu na waume za watu, mbwa wewe. Dada yake na mume wake alijibu, mimi ni mke mwenzio bibi, hivyo kaa kwa kutulia, mume wetu wote huyo. Wifi yake akajibu, kwa taarifa yako anakutumia tu, huolewi, mimi ndo mke na watoto ninao, hawezi kuniacha. Yule dada akajibu, wewe baki na ndoa yako, ndoa inisaidie nini kama kuolewa kwenyewe ndio huko. Mwanamke umejikalia ndani, hujigusi kama umepigwa sindano ya maiti. Amekukuta kuoza huozi wala nini. Badala ya kutafuta hata kazi ufanye, unakalia kuhangaika na simu ya mumeo. Wifi mtu akamjibu, ndiyo basi nahangaika, si ni mume wangu na kuambia huolewi, na kama ulikuwa unatumia vimeseji vyako ili nimwache mume wangu, basi umegonga ukuta. Dada akajibu, dada umuache ili nimpeleke wapi? Huyo mume wako unasema akuache, huyo mume wako mimi nitampeleka wapi? Nani anataka kuhangaika na mwanamume kama yule? Wewe kaa hapo nyumbani, mzalie, mimi najengewa. Nikimaliza ujenzi na kuachia dubasha lako. Mwanamke uturii kama choo cha stendi, yaani mtu anaingia tu kabla hajanya ushaanza kunuka. Kwa taarifa yako, mumeo simuachi mpaka nyumba yangu iishe. Wewe fanya tu kazi ya kupekua pekua simu yake na ukitibua na mtoto na mzaria. Unalingia nini? Watoto kama kizazi unacho peke yako bwana? Kizazi ninacho, ila sasa hivi najengewa kwanza, wewe endelea kuzaa tu na bibie. Wifi akakata simu. Basi Jacqueline alimuongelesha dada yake, huyu ni nani? Mbona mnatukanana kwenye simu? Dadake akajibu, huyo ni wifi yangu. Jackie, wifi yako ndio unamtukana hivyo? Ina maana unatembea na kaka yako? Dada, hapana, wifi ni mpumbavu, tushamchoka, hana kazi zaidi ya kupigia pigia kila mwanamke anayemuona kwenye simu ya kaka. Jana nilimtumia simu kaka kuwa nimemmisi aje kututoa out. Sasa huyu mwanamke namba yangu ya Halotel hana, ndiyo akachanganyikiwa, anaanza kunitafuta akizani mimi ni mchepuko wa kaka. Jackie, sasa ungemwambia tu mimi ni wewe, huoni kama utavunja ndoa ya kaka yako? Hapana, mwenzako kapaniki, anaweza kuondoka na kumwacha kaka yako. Dada yake, ha, aondoke aende wapi? Sana sana atamsumbua mama yangu kumwambia matatizo yake. Tushamzoea, kila siku simu tunamchoka, sisi tunamchola tu. Kuondoka hawezi, ila atakuwa tu anafanya fujo za hapa na pale, kwa sababu tumeshamzoea hayo matatizo yake. Basi hizi ni tabia chache ambazo zinatokea kwa wanawake wachache ambao wao hupendelea sana kububuzi ndoa zao na kutafuta matatizo kwenye ndoa zao. Basi yule Jackie akaeleza, familia yenu mna kazi sana, kaka yako akimwambia na wewe je? Dada yake akamwambia, amwambie nini? Hapo atagombana tu, kaka anapata uhuru wa kufanya mambo yake, wala hata kaka yangu hachepuki na ni kisilani tu cha huyo mwanamke wake. Kila yai anataka atage yeye, basi wote tunamwangalia tu. Kwa hiyo wifi yeye ndiye mwenye matatizo. Akimwona kaka namba yote imeingia kwenye simu yake, hupekua na kuanza kuwapigia simu wanawake. Hapa ni tatizo. Basi kwa haya machache ambayo nimekueleza leo, nakwambia kwamba wewe mwanandoa, jitahidi kusimama kwenye ndoa yako, usitafute matatizo ili ndoa yako ionekane bora. Na kushauri, acha simu ya mmeo, jali maisha yenu. Wanaume wana mambo mengi na madada wana mambo mengi, wana utani mwingi na mabinamu.
Kuliko kitu kingine. Usisahau kusubscribe hapo chini ili kupata darasa linalofuata.